Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Familia ya Wasafi imewashinda kukaa kimya, imewabidi waweze kujibu kile ambacho Alikiba amekiandika kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram kama sehemu ya kuweza kujibu kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa amekiongea majira ya mchana hivi wakati yuko kwenye moja kati ya press conference ambazo alikuwa anaziendesha jijini Dar es Salaam. Of course, kwa wale ambao hamjapata airtime ya kuweza kuangalia kile ambacho kilikuwa kinaendelea, kuna video ambayo nitaachia linki kwenye sehemu ya comment section ili kama hujasikia chochote basi uweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea. Kwa kifupi ni kwamba Diamond Platnumz kipindi ambapo alikuwa anaendesha press conference maeneo ya hoteli moja Posta jijini Dar es Salaam, aliweza kutaja baadhi ya watu ambao kuna uwezekano nao wakipata nafasi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi anaweza akawakaribisha ndani ya Wasafi Festival 2019 itakayofanyika mnamo tarehe 9 ya mwezi wa 11 the same year, yani 2019. Lakini haya yote yalijitokeza mara baada ya mmoja kati ya mashabiki wa Diamond Platnumz ambaye alimuuliza swali, je, vipi ndani ya Wasafi Festival kuna uwezekano ukawaleta wasanii wengine kama Harmonize? Diamond Platnumz akawa amelijibu hilo swali kwa kusema kuwa of course tunaangalia namna ambavyo tunaweza tukafanya, na kama tukipata wasaa mzuri na yeye ratiba ikabalance, kwa nini tusimwalike wakati ni mtoto wa Usafini? Lakini pia kama haitotosha, hata mpango wa kuja kumuita Alikiba pia awe miongoni mwa watu ambao wanaweza wakaja akaperform ndani ya Wasafi Festival sio tatizo, kwa sababu Wasafi Festival hii ni yetu sote. Yani kwa kutumia ile moto, yani ule msemo ambao Wasafi wamekuwa wakiutumia ya kwamba Wasafi Festival hii ni yetu sote, basi hauna budi kutumika hata kwa upande wa Harmonize na hauna budi pia kutumika hata kwa upande wa Alikiba. Alikiba mara baada ya kuweza kusikia hiki ambacho kilikuwa kimeongelewa na Diamond Platnumz almaarufu kwa jina la Chibu Dangote, basi ameenda kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram na kuweza kuonesha hisia zake namna ambavyo ameweza kukasilishwa na kile kitendo cha Diamond Platnumz kumualika ndani ya Wasafi Festival. Alikiba ameandika maneno ambayo yanasomeka kwa namna ifuatayo: usiniletee mambo ya darasa la pili, unaniibia penseli halafu unanisaidia kuitafuta. Kwenye mabano Alikiba akamwambia Diamond unikome. Of course hakutaja jina la Diamond, lakini amesema unikome. Mwanaume huwa anaongea mara moja tu. Sasa ukitaka ni kuweke uchi na watu wajue unaoyafanyia watu wengine, hata kwenye hilo tamasha basi hatokuja mtu. Sasa wetu ishie hapo hapo, mimi nitakaposikia basi jua kwamba nitafanya mambo ambayo sio kwa ajili yako. Lakini pia nakutakia tamasha njema at Diamond Platnumz. Mimi ni hashtag King Kiba. Alikiba aliweza kuandika hivyo kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram. Sasa unaambiwa kitendo cha Alikiba kumjibu majibu ambayo wabongo wanakuambia ni majibu fulani mabovu, basi familia nzima ya Wasafi imeingia kwenye hii conversation na kumtetea mtoto wao, lakini pia kumjibu Alikiba. Nikianza na the big boss Chibu Dangote almaarufu kwa jina la at Diamond Platnumz, kama anavyotumia kwenye page yake mama zaidi ya ukurasa ule wa Twitter, yani Twitter, ameandika hivi: mmesikia anayelialia ama anayelilia penseli? Akaweka emoji zaidi ya 9 ambazo zinachekelea na akasema da, stress hizi bana, basi tu. Ilikuwa ni majira ya saa 12:08 za jioni, na ikiwa ni mnamo tarehe 30 Oktoba, nikimaanisha Mnamo tarehe 30 ya siku nyingine kabisa ambayo tulikuwa tumejaliwa kuwa na press conference, yani mnamo siku ya Jumatano 2019. Alitweet watumia Android na hapo hapo watu zaidi ya 17,000 wakawa wamependa kile ambacho alikuwa amekitweet. Lakini pia kama itoshi, kulikuwa kuna watu zaidi ya 517 ambao pia walilitweet, yani waliweza kucomment kama tungekuwa tunatumia ukurasa wa Instagram kwa kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa ametweet. Wengi waliweza kusema kwamba kile ambacho kilikuwa kinaendelea basi ni stress tupu na hakuna kingine zaidi. Lakini mimi ningependa nikupeleke pia kwenye familia halisi sasa ya Wasafi, yani Usafini. Na hapa kwa kwanza kabisa ninamwanza mmoja kati ya wapiga picha maarufu zaidi kutokea Usafini, anafahamika kama Luka Teiza, yani Lukamba, mmiliki wa Arteiza. Kama anavyotumia hilo jina pia kwenye masuala ya utani, ndivyo ambavyo yeye amekuwa akijiita ama akiitwa na marafiki zake. Of course, Rukamba yeye alisema kwamba mimi ni mpiga picha wa Diamond, lakini mpiga picha akiwa anaitafuta penseli. Ilikuwa ni utani fulani hivi, lakini mara ghafla, mara baada ya kuandika hivyo, zaidi ya watu 7,172 wakawa wamekuja na kulike kile ambacho alikuwa amekiweka kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram. Lakini pia hakuishia hapo, aliposti picha ya penseli ambayo imenorewa fresh kabisa, lakini pia ikiwa na ufutio, na kisha akawa hajaongea lolote lile, alitembea zake akapotea. Watu zaidi ya 904 walikuja na kumimina comment kwa kila ambacho wao binafsi they was like, oh, we are touched with this. So wakakomenti zaidi ya hao watu, ilikuwa ni moto, ilikuwa ni fire. But tunaambiwaga siku zote damu ni nzito, yani dada wa karibu na Diamond Platnumz anajiitaga the only queen in Wasafi, Queen Darleen, akakwambia jamani sio kila mwanamke aliyezaliwa amezaliwa kuolewa. Wengine tumeletwa duniani kuvunja ndoa za watu. Hapa maswali yamekuwa ni mengi sana. Ilikuwa ni picha ambayo ameiweka kwenye ukurasa mama zaidi wa Instagram. Watu wameihusisha na uvunjikaji ama taharuki ambazo zinaendelea kwenye maisha halisi ya ndoa ya Alikiba. Of course, kipindi kadhaa wakati anafanya exclusive interview na moja kati ya warembo wanaotangaza kutoka kwenye moja kati ya radio kubwa vipindi vya usiku hapa Tanzania, aliweza kusikika akisema kwamba of course ni kweli mimi na mke wangu tuna matatizo kidogo, lakini ni vile unafahamu ya kwamba hakuna ndoa ambayo imenyoka. Matatizo kwenye ndoa ama familia ni jambo la kawaida. So Queen Darleen, sio kila mwanamke aliyezaliwa amezaliwa kuolewa. Wengine tumeletwa duniani kuvunja ndoa za watu. Hii kauli ikaenda straight mpaka kwa mpenzi halisi, mama aliyezaa mtoto wa Alikiba, namzungumzia mrembo kutokea nchini Kenya kwenye kodi ya 254, Amina, ya kwamba hili lilikuwa limemlenga na ni dongo la moja kwa moja. Lakini pia Queen Darleen hakuishia hapo, ilimbidi aweke caption ambayo inasindikiza kile ambacho kilikuwa kimewekwa kwenye picha ambayo alikuwa ameiposti. Mpeni penseli yake bana. Hashtag Wasafi Festival 2019, it is in November 9th, viwanja vya Posta Kijitonyama. This is a bomb and it is a fire. Yani tutaliungurumisha bila kujali ni nini watu wanaongea. He repeated, I mean, I repeated and she wrote like this way. Mpeni penseli yake bana. Hashtag Wasafi Festival 2019, it is in November 9th, viwanja vya Posta Kijitonyama. Akasindikiza hiyo caption na alama ya bomb, then akaweka alama nyingi sana ambazo zinaonyesha mlipuko mnene ama mzito kwa upande wa Wasafi Festival 2019. That is how it is. Lakini pia nitaendelea kukusogezea kila ambacho kitakuwa kinajitokeza kwenye mitandao ya kijamii. The Big Boss Sallam SK aliposti kipindi cha Wasafi ambacho kinaruka live kuanzia majira ya saa 2 za usiku, naye pia akaponda akakwambia tupeane masikio at Wasafi FM mapema leo kwenye Block 89. Hakikisha uwe na karatasi na penseli kuhakikisha hautopitwa na kitu. Then akatinga miwani mieusi, alama ya emoji moja kuntu ambayo imetupia miwani mieusi kama sehemu ya kumjibu Alikiba. Watu wengi walikwenda pale na wengi wakaanza kukomenti. Miongoni mwa watu ambao of course walipata airtime ya kuweza kucomment ni DJ maarufu zaidi RJ the DJ Romy Jones, akakwambia utazungumzia swala la penseli. Alikuwa amecomment kwa kile ambacho Sallam SK alikuwa amekiandika ya kwamba sisi tupeane masikio tu at Wasafi FM mapema leo kwenye Block 89, na hakikisha uwe na karatasi na penseli, hakikisha hautopitwa na kitu. That way cause Bilioni is my name. Na hii story of course imekuja kutokana na kile ambacho Miss Bilioni was giving me and I say like I must bring it back to you. Billy House Bilioni, that is my name. I'm out.
Boda boda zilipata kazi, mama ntilie zilikuwa zilipita sana, hoteli zilijaa. Na hiyo ndio maana ya Tanzania ya viwanda, kwa maana kwamba kupitia muziki sasa, kupitia media sasa tunatengeneza ajira, tunatengeneza mifuko, watu waweze kutengeneza riziki kwa njia nyingine tofauti. Ndio maana sisi tunasema ukisupport Wasafi, hausupport Diamond, unasupport Salama, tunasupport nchi nzima. Ndugu zangu, kwa muda mrefu tulitakiwa kufanya Wasafi Festival Dar, lakini Mwenyezi Mungu na mimi hakuwaga ameandika kipindi cha nyuma, ila tarehe 9 mwezi wa 11 naamini ameandika.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.